Ndugu waandishi wa habari, leo tumekuwa na baraza ya robo ya pili ya mwaka wa fedha wa 2024/25 na tumejadili mambo mbalimbali katika kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo kwenye halmashauri zetu zinaenda. Lakini sambamba na hilo, tumepitisha pia kuthibitisha ajira ya wafanyakazi wa halmashauri 57 ambao madiwani kwa pamoja waliwathibitisha madiwani hao, wafanyakazi hao. Lakini ninaomba nirudi nyuma kidogo na nijikite kwenye baraza maalum la budget lililofanyika tarehe 24 mwezi wa pili hapa katika ukumbi wa halmashauri ya jiji la Arusha. Na katika baraza hilo madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kwa pamoja walipitisha bajeti ya mwaka wa fedha wa 2025/26 kiasi cha shilingi bilioni 52.2. Na ikumbukwe baraza hili la madiwani la mwaka 2020/25 wakati inaingia kwenye baraza kwa mara ya kwanza hapo Novemba 2020, tulikuta bajeti ya mapato ya ndani ya halmashauri ikiwa ni shilingi bilioni 23. Sasa maana yake katika miaka minne au mitano iliyopita halmashauri yetu ya madiwani wa jiji la Arusha wameweza kupandisha mapato ya halmashauri kwa zaidi ya 100%, na hii haijawahi kutokea katika historia ya baraza letu la madiwani wa jiji la Arusha. Sasa ongezeko hili imeenda sambamba na ongezeko la miradi ya maendeleo katika sekta ya miundombinu, katika sekta ya afya, katika sekta ya elimu, katika sekta ya utawala na biashara. Na kwenye bajeti hii ya shilingi bilioni 52.2 ambayo ikijumlishwa na hela za kutoka serikali kuu na kwa wahisani na ruzuku, tunakuwa na bajeti ya pamoja ya shilingi bilioni 119. Sasa vipaumbele vyetu ni nini? Kama madiwani wa halmashauri wa jiji la Arusha tumejikita zaidi mwaka huu kwenye vipaumbele vya miundombinu ya barabara. Na hiyo ni baada ya kujiridhisha kwamba kwenye sekta ya elimu tumefanya vizuri, na kama mnavyojua halmashauri ya jiji la Arusha imekuwa kati ya halmashauri tatu zinazofanya vyema katika matokeo ya elimu ya msingi na sekondari. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye sekta ya miundombinu ya barabara, na tunakolenga kwenye bajeti hii ya shilingi bilioni 52.2 tumetenga zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuongeza mitambo ya kutengeneza barabara. Ikumbukwe mwezi mmoja uliopita halmashauri hii ya jiji la Arusha ilinunua mitambo ya kutengeneza barabara almaarufu greda na yale magari mawili mapya, na tunavyoongea greda ile na magari yale inazunguka kwenye kata zote 25 kuhakikisha kwamba barabara hata zile ambazo ni finyu, hata zile ambazo ni nyembamba zinakarabatiwa na inapitika wakati wote wa mwaka. Lakini katika eneo hili la miundombinu ya barabara, pesa hizi tunazielekeza kwenye kujenga vivuko, lakini kwenye kuboresha barabara za lami katikati ya mji, lakini kuhakikisha pia tunakuwa na CCTV kamera kwenye mitaa yetu kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama katika mitaa yetu. Sambamba na hilo pia tutaweka taa za barabarani kwenye barabara ambazo zina giza. Kwa hiyo mimi niseme baraza limejipanga vyema, na ikumbukwe Arusha yetu ambayo uchumi wake mkubwa unatokana na mapato ya utalii, pia tunajiwekeza kwenye utalii wa kimatibabu. Na katika eneo hili la afya tunaboresha vituo vyetu vya afya kama kituo cha afya Kaloleni, tunajenga kituo kipya cha afya kule kata ya Olmoti, tunajenga kituo cha afya kata ya Sokonwan, lakini tunajenga pia jengo la wagonjwa nje kule kata ya Levolosi. Na baada ya ujenzi huo pia tumetenga pesa kwa ajili ya kununua vifaa tiba ambavyo tunataka wananchi wa ukanda huu wa Afrika Mashariki waje wapate matibabu katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Na kwa hilo tumejipanga tayari. Kwenye kituo cha afya cha Kaloleni tuna kifaa tiba inaitwa mammogram machine ambayo inaweza ika detect ikagundua saratani ya ziwa kwa kina mama. Kwa hiyo tumejikita kwenye eneo hili la utalii wa kimatibabu. Lakini sambamba na hilo tuna utalii wa michezo. Utalii wa michezo ni kama hivi ambavyo AFCON 2027 inakuja Arusha, lakini jiji la Arusha pia tumetenga fedha zaidi ya shilingi bilioni 3 kujenga uwanja wa michezo wa halmashauri ya jiji la Arusha katika eneo la Bondeni. Kwa hiyo tumejikita kuhakikisha kwamba kwenye michezo tunaleta especially baada ya uwanja wa AFCON kukamilika, basi mechi nyingi za kitaifa na kimataifa zinafanyika katika jiji letu la Arusha. Sasa huo ni utalii wa kimichezo. Lakini kwenye sekta ya utawala na biashara, Kama mnavyoona pembeni kabisa ya ofisi hii ya jiji au ya ukumbi huu kuna jengo la ghorofa 6 inaendelea kujengwa, na jengo hili linajengwa kwa mapato ya ndani na mapato kutoka serikali kuu. Lakini sambamba na hilo, katika eneo la Levolosi tunajenga ukumbi wa mikutano. Hii ni katika ile jitihada za jiji kuhakikisha kwamba utalii wa kimikutano unaongezeka katika halmashauri yetu ya jiji la Arusha. Tayari tuna ukumbi wa ACC ambao ni ukumbi wa serikali. Sasa jiji tunaenda kutengeneza kumbi kubwa mbili. Moja tutajenga katika eneo la Levolosi, lakini nyingine tunategemea kama hakutakuwa na mabadiliko basi tutaenda kujenga katika kata ya Engutoto kule Njiro kwa ajili ya kuweza kuaccommodate wageni wote wanaokuja kufanya mikutano katika jiji letu la Arusha. Lakini pia bajeti hii ya bilioni 52.2 imejikita katika kutoa 10% ya pesa hii kwenda kwenye mikopo ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Lengo ni kuhakikisha kwamba wakazi wetu wa halmashauri ya jiji la Arusha wanafanya biashara, wanapata mitaji ya kutosha kuhakikisha maisha yanaendelea, kwa sababu uchumi wa mji huu unaendeshwa na biashara. Lakini pamoja na hiyo pia tumejikita pia tumetenga pesa kwa ajili ya kununua maeneo kwa ajili ya huduma za kijamii kama shule, vituo vya afya na kadhalika. Tumetenga hela katika eneo hilo. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia niwajulishe kwamba ule ujenzi wa stendi yetu mpya, stendi ya kisasa ambayo imepangwa kujenga katika eneo la Bondeni City, ujenzi wake unaweza kuanza muda wowote ndani ya mwezi huu wa tatu unaokuja, kwa sababu mkandarasi amepatikana na taratibu zote zimeshafanyika. Kwa hiyo tutajenga stendi mpya, lakini tutajenga masoko makubwa mapya mawili katika eneo la Kilombero na eneo la kwa Mrombo. Lakini pamoja na hilo pia tutajenga eneo la recreation facility katika eneo la bonde la mto Temi hapa nyuma ya Four Point Hotel. Kwa hiyo mimi niseme halmashauri yetu imejipanga na tumejipanga kweli kweli, na niwashukuru madiwani wenzangu ambao wao kwa pamoja na wataalamu ndio wamepitisha bajeti hii ya shilingi bilioni 52.2 kama mapato yetu